Yes, bana Vanny Boy kutokea Next Level Music ameonyesha namna yake ya kusherehekea sikukuu mbalimbali za watu za kuzaliwa, na mwisho wa siku bana, hii ikaleta gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba kama amemsahau Juma Lokole. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe kwamba sikukuu ya kuzaliwa ya kwake mdogo wake na Vanny Boy, namzungumzia UK Boy, miongoni mwa watu ambao wa karibu kabisa kwenye lebo ya Next Level Music. Nikukumbushe pia huyu jamaa bana ni manager wa Mac Voice. Na mwisho wa siku bana, kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona kwamba mastaa mbalimbali na watu maarufu wamemposti Juma Lokole, akiwepo Diamond Platnumz ni miongoni mwa washikaji ambaye pia alimposti Juma Lokole kumtakia heri ya sikukuu yake ya kuzaliwa. Lakini pia niliona kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Irene Uwoya, miongoni mwa boss lady ambao wanasumbua sana nchini Tanzania sasa hivi kwa upande wa watu maarufu nchini Tanzania ama wanawake ambao wanajihusisha na sanaa nchini Tanzania. Sasa mwisho siku bana, Vanny Boy kutokea Next Level Music ameonekana ni miongoni mwa watu ambaye yuko busy sana na mbanga zake, na mwisho wa siku mpaka akasahau kumposti Juma Lokole kwenye kumtakia heri ya sikukuu yake ya kuzaliwa. Sasa mwisho wa siku nikukumbushe kwamba Vanny Boy sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya sana show, na nikukumbushe kwamba miongoni mwa watu ambao pia wanasifiwa kwenye package yao wakifanya show ama event mbalimbali ambazo wanakuwa wanaandaliwa ama wanaziandaa wenyewe ni Vanny Boy, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anajitengeneza sana kwenye performance na amekuwa akiperform fresh kabisa. Sasa kwenye sikukuu ya kuzaliwa ya kwake Juma Lokole, watu wengi walitamani kuona posti ya Vanny Boy akimtakia heri ya kuzaliwa Juma Lokole, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Na mwisho wa siku, baada ya kile ambacho wengi walikuwa wamekitegemea kumuona Rayvanny Vanny Boy kutokea Next Level kumposti Juma Lokole kumtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa, amemposti mdogo wake ambaye UK Boy. Sasa hapo ndiko ambako mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wakawa wanahusianisha yale matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba Vanny Boy aliwahi kumpiga stop, lakini pia aliwahi kumtishia Juma Lokole kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole kuonekana kwamba ni mtu ambaye anafuatilia sana vitu vya ndani vya familia yake. Na hizi stories zilikuwa ni story kuhusiana na yeye pamoja na Faima, namzungumzia Fahyvanny. Kulikuwa kuna sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati yao wawili, kati ya Vanny Boy pamoja na Fahyvanny. Na kwenye zile tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea, basi Juma Lokole ni mtu ambaye alikuwa ana publish kila siku story kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kulingana na yale ambayo anakuwa anayafahamu kwenye familia kwake Vanny Boy na Fahyvanny. Sasa yale ambayo alikuwa anaendelea ikafikia stage ambayo Vanny Boy akaona kwamba hapa basi kuna namna moja ama nyingine, yale ambayo alikuwa anazungumza na Juma Lokole, yale ambayo alikuwa anaandikwa na Juma Lokole kwenye IG yake yalikuwa amemkera, lakini pia akaona kwamba itakuwa ni busara sana kumpiga stop Juma Lokole kuto kuingilia kwenye yale ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Kwa hiyo mwisho wa siku Juma Lokole akapigwa stop, na wengi walizani kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya Vanny Boy basi hakutakuwa na tofauti yoyote kati ya Juma Lokole pamoja na Vanny Boy, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba kile kilichokuwa kinaendelea basi ndio kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, kwamba wawili hawa hawako sawa. Nazungumzia kati ya Juma Lokole pamoja na Vanny Boy, yani watu ambao sasa hivi hawana maelewano mazuri. Japo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu pale Wasafi. Nazungumzia kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wanasupport sana wasanii ambao wanatoka pale Wasafi, lakini pia hata kwa upande wa Vanny Boy alikuwa ni mtu ambaye anamsupport kinoma noma, lakini kwa sasa hivi tumeona hata pia support yake sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza. Lakini pia hata Vanny Boy pia kuna kipindi ambacho alikuwa na ukaribu mzuri kwamba hata vitu ambavyo atakuwa anavipost Juma Lokole kuhusiana na yeye anakuwa anaviweka kwenye Insta story yake ama anaviposti kupitia IG yake, lakini imekuwa ni tofauti kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna sitofahamu ambayo inasemekana ipo kati ya Juma Lokole pamoja na mtu mzima Vanny Boy, lakini yote juu ya yote tumtakie heri ya kuzaliwa mdogo wake na Vanny Boy, namzungumzia UK Boy, miongoni mwa watu ambao wanafanya usimamizi wa kimuziki pale Next Level, namzungumzia kwamba ni manager wa Mac Voice. Bana, asante sana kwa kuichagua, lakini pia asante sana kwa kuisikiliza. Niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza na kutazama kupitia Kim Media.
Utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza, na kusisitiza all day kwamba hakikisha kwamba usha subscribe, na kama unaitazama kwa mara ya kwanza make sure kwamba una subscribe kupitia Kim Media, unagusa alama ya kengele hapo chini pia. Maana yake ni kutani on notification ama kuruhusu taarifa zote ambazo zitakuwa zinapostiwa kupitia Kim Media zikufikie kwa wakati sahihi pia, si ndio? Kwa cha kufanya ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele hapo chini liweze kuwa kwanza ama uweze kujiweka katika listi ya washikaji ambao wako katika familia ya Kim Media, alafu itakuwa ni yentete yentete, si ndio? Lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari umesha share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ukasema kwamba hapana, inabidi pia ni share ili wenzangu pia waweze kupata nafasi ya kutazama, si ndio? Yani kwa ndugu jamaa na marafiki, umeitisha kidogo mwanao chenyewe unafanya, unatupa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba tunakuletea hiki ambacho tunakuletea all day, na siku zote sisi tunaingia kitahani na kusakura ama kutafuta kile ambacho kinaweza kikaa ni bora kwako kwa muda na wakati mzuri, si ndio? Asante sana kwa kuchagua Kim Media, lakini pia usisite kutufuata kupitia IG zetu. Nazungumzia mitandao ya kijamii Instagram kule. Ukitufuata kupitia Kim Media utakuwa umetisha kinoma noma, tu follow, sitakufollow pia, lakini pia ukinifuata kupitia IG yangu natumia kama Otman Rogers, ni follow mimi nitakufollow pia, alafu kila kitu kitakaa sawa kabisa, si ndio? Asante sana kwa time yako kubwa sana na kipekee kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi naomba nikuage.